Mengi na katika mikono ya wageni. Tunaposema mikono ya wageni, asilimia kubwa katika maisha yetu tunatembea tukijiamini ya kwamba tuko salama. Ijapo tupo katika wokovu, tunasema tuko salama, lakini katika wokovu bado hatuko salama, kwa sababu mikono ya maadui ni mingi kuliko mikono ya marafiki. Mikono inayokuzunguka kwa ajili ya ubaya ni mingi kuliko mikono inayokubariki. Mkono unaokutia nguvu na kukubariki ni wa Mungu aliye hai. Anafika wakati Daudi anasema Bwana auinue mkono ili amtoe kwenye maji mengi. Maji mengi maana yake ni jaribu. Majaribu ni mengi. Bwana asiponyoosha mkono hauwezi kuvuka kwenye majaribu hayo. Bwana asipokutumia mkono wake wenye nguvu hauwezi kupita. Hata mwezi wa kwanza ulipoingia ulikuwa na hofu na mashaka, ulifikiria kifo na mauti, ukasema labda mwakani sitafika, ukayaandaa mazishi yako. Lakini kwa mkono wa Bwana leo umefika tarehe 1 mwezi wa 12, ukitarajia kuona mwaka mwingine. Ni Yesu amekupigania, wala sio uwezo wako. Lakini ulipopita mikono ya maadui ilikuwa ni mingi sana. Kuna wakati ulinusurika kufa. Haujui aliyekunyanyua kwenye ajali ile. Haujui ni mkono wa nani uliyekuhamisha. Alikuwa ni Yesu alikuinua. Mikono ya maadui ni mingi, maji ni majaribu. Ulipitia majaribu mengi sana. Kuanzia mwezi wa kwanza, tarehe 1 inaingia, ukashangilia mwaka mpya, lakini hofu ikakutanda, ukasema sijui kama nitamaliza. Majaribu yalipokuandama ukakata tamaa. Nataka uone nguvu ya kumshika adui, kumweka mikononi mwako. Haijalishi unapita kwenye jaribu, lakini lazima uwe na nguvu ya kumshika adui yako na kumweka kwenye mikono yako. Sema amina mahali ulipo. Kuna watu wana magonjwa hapa. Haya magonjwa yamekuja hayana majina, lakini mtu anaumwa, akienda hospitali akipimwa haonekani. Jua adui ameingiza kitu chake. Lazima uwe na nguvu ya kumtia mikononi aliyesababisha tatizo la wewe kuugua. Pengine mwingine unamjua kabisa alishawahi kukutamkia. Maana hata maneno ya kinywa huwa yanaumba jambo. Mzazi akikulaani huwa unalaanika kweli. Kwa maana Biblia inasema akulaanie naye atalaaniwa. Katika kulaani kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Watu wamepata magonjwa. Zaburi ya 21 na mstari wake ule wa 8. Aliyefika nisomee.
Zaburi 21 mstari wa 8.
Ndio.
Mkono wako,
anasema mkono wako
utawapata adui zako wote.
Utawapata adui zako.
Mkono wako wa kuume, utawapata wanaokuchukia.
mkono wako wa kuume Utawapata wanaokuchukia. Kwenye mkono kuna nguvu ya kuwashika maadui zako. Kwenye mkono kuna nguvu ya kuwakamata wanaokuchukia. Wewe unajiona uko sawa, lakini humu duniani hakuna anayekupenda kwenye maendeleo yako, hakuna anayefurahia mafanikio yako, hakuna anayependa kuona unaolewa, hakuna anayependa kuona unafungua biashara, hakuna anayependa kuona unafanikiwa. Asilimia kubwa ni wachache sana wanaokuona ukifanikiwa wakifurahi, ni wachache. Lakini Bwana anasema mkono wako utawatia nguvuni wanaokuchukia. Mungu atawaleta tu, utawajua. Utamshika mmoja baada ya mwingine. Adui hatoki mbali. Adui unayepigana naye hatoki mbali, yupo karibu yako. Tena wengine ni washirika kabisa.
Unashiriki nao kwenye maombi, kwenye ibada, wanakuja wanakushauri tuombe, hilo jaribu ni zito, hilo jaribu haliwezekani kweli, basi tufunge na kuomba. Unafunga naye hapa, kumbe anachukua siri ya maombi yako ayapeleke kwenye madhabahu yake. Adui anayekupiga hatoki mbali, anatoka karibu yako. Adui yako ni yule unayekula naye, kwa sababu anayajua madhaifu yako. Biblia inatuambia mtu atengenezaye marafiki wengi ajitafutia uangamivu wake yeye mwenyewe. Methali, fungua Methali 18. Adui hatoki mbali. Pengine adui yako ni mkeo, pengine adui yako ni mume wako, pengine adui yako ni kaka yako, pengine adui yako ni mama yako, pengine adui yako ni baba yako. Adui ni yule wa nyumbani mwako, hatoki mbali. Unayemwamini na kusema huyu ndio atakayenifaa. Yesu alitembea na wanafunzi 12, aliwaamini, lakini katikati ya wanafunzi 12 akaonekana adui aliyembebea mkoba wake, Yuda msaliti. Yesu alipotazama akasema, huyu niliyempa mkoba ndio anayejua siri ya ndani ya mkoba huu, vilivyomo ndani ya mkoba. Akajua, mnajua nini? Mkitaka kumpata yeye nifuateni mimi. Kwa nini hakusema mfuateni Petro, mfuateni Bartimayo, mfuateni yule, nifuateni mimi? Ndio anajua siri ya yule mtu, kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki wa karibu wa Yesu anayembebea mkoba wake. Kwa hiyo siri za michakato ya mikakati ya Yesu atakayoifanya ndani ya mwaka anaijua. Hawa wengine walikuwa wanapewa taarifa, kesheni mkiomba, lakini yule alikuwa anaambiwa, unajua nini? Kesho nataka tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuliombea taifa la Galilaya. Yuda anajua. Sasa adui hatoki mbali. Methali ile 18 mstari ule wa 24, soma pale.
Mithali 18 mstari wa 20 24 inasema, ajifanyiaye rafiki
Ndio 24. Ndio. Ajifanyiaye rafiki,
wengi ni kwa uangamivu
ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, bali
wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye
yupo rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
na mtu kuliko ndugu.
Kumbe hata ndugu anaweza kuwa nani? Anaweza kuwa adui. Mungu ana rafiki anayemjua kwako, sio wewe unayemjua. Mungu akutafutie rafiki yeye ambaye ukimpa shida yako anaweza kuitunza na kuificha, kwa maana rafiki anayefaa ni yule asiyetangaza mambo yako. Rafiki anayefaa ni yule asiyetoa siri za mafanikio. Yuda akamuuza Yesu, alitoa siri ya kumjua Yesu. Wale walikuwa hawamjui Yesu, na ndio maana walipokwenda kumtafuta aliwauliza, mnamtafuta nani? Wakajibuje? Tunamtafuta. Walikuwa hawamjui. Kwa hiyo Yuda akaona hawa watu hawamjui, kumbe huyu Yesu. Kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu huwa tunakuwa viumbe vipya na tunafanana na Yesu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walifanana na Yesu, wakitembea ni kama Bwana Yesu, wakiongea ni kama Bwana Yesu, wakicheka ni kama Bwana Yesu. Wafilisti na Wayahudi hawakuelewa huyu Yesu yuko wapi, huyu Yesu ni nani? Wakaamua kutafuta njia ili wapate kumjua Yesu. Hata wewe leo mimi najua kuna watu wamekutafuta, walikuwa hawakujui, ili wakukamate wakatafuta aliye karibu yako, wakatafuta ndugu yako, wakatafuta rafiki yako. Yule yule uliyemwamini ndiye aliyekuuza, yule yule uliyemwamini ndiye aliyekutangazia, yule yule uliyemwamini ndiye aliyeharibu maisha yako. Sema amina mahali ulipo. Acha kuamini amini marafiki. Anasema lakini rafiki mmoja tu anaweza kumzidi ndugu. Asilimia kubwa huwezi kuwakuta watu wawili kwenye nyumba wamedumu miaka mingi sana, alafu kasikia sisi ni ndugu. Haipo. Utasikia sisi ni marafiki, tumefika wakati mpaka tumekuwa ndugu. Hao ndo marafiki. Hakuna ndugu atakayependa mafanikio yako. Biblia inasema Bwana atawatia mikononi mwako hata wanaokuchukia. Manake ndugu anaweza kukuchukia. Sema amina mahali ulipo. Usiamini kila rafiki anafaa kumwambia siri yako.
Siri mwambie Baba wa mbinguni anayejua na kuzitunza siri zetu. Acha kwenda kwa kila mtu. Najua mimi mwaka huu nataka niolewe. Sasa kuna kijana pale saa ya maombi na maombezi, yaani yule kijana ananikosha. Ukimwangalia mweupe hivi tu, na mabinti wanapenda watu warefu. Pastor JJ mfupi hapa, Zakayo namba 2. Mimi akija Yesu napanda juu ya mkuyu ili anione. Sasa wewe unataka wale ambao hata Yesu asiangalie juu, akija tu anawakuta yeye, sasa ili jibaba. Nikienda kumtambulisha nyumbani, sasa huyo wazazi hawaulizi. Sasa unakipeleka kiandunje kama mimi. Mkwe kwanza anaangalia huyu ana miaka mingapi? Usiniletee watoto. Hamna, na miaka 30 huyu. Wewe usimpeleke mtu mbele. Yaani mzazi anapinga kwa sababu gani? Umekapeleka kajitu kafupi. Mimi sitaki wembamba, nataka wanene. Sawa? Jibaba hilo. Wazazi wakiona najua hela ipo. Wewe mwambie jirani unene ni mwili tu. Hivi vyembamba kia Mungu hasa nikiumwa sija atanibeba. Vina nguvu kushinda hata hayo maneno unayoyatumaini wewe. Halo. Siri ya moyo wako anaijua ni nani? Unaenda kwa rafiki, unajua nini? Yaani yule mbaba mwili wake kwanza mzuri. Yaani akitembea tu sawa, anajua kumbe anamtaka yule. Sasa hujui kilicho ndani yake. Hujui Mungu gani anamwabudu huyu mtu. Mmekutana Dar es Salaam saa ya maombi na maombezi, yamkini ndio siku yake ya kwanza kuja kanisani. Hakuwahi kusikia neno wokovu. Amekuja tu kushiriki ibada, lakini bado anashiriki maagano ya nyumbani. Tayari ashakuwa rafiki yako. Chunguza kwanza, mjue huyu rafiki anamjua Mungu unayemwabudu au hamjui, kisha ndio mpe siri zako. Unaenda tu akwambia kumbe yule sasa na yeye anatoka. Usimwambie mtu, lakini usimwambie mtu. Mimi simwambie. Na yeye anakwenda kwa rafiki yake. Unajua yule binti anamtaka yule fulani, ila usimwambie mtu kama nimekuambia. Mimi simwambie mtu. Na yeye anakwenda kwa mwingine. Unajua nikwambia kitu, rafiki yangu alikuja akaniambia kwamba yule binti anamtaka mtu fulani, ila usimwambie mtu. Anasema mimi simwambii mtu. Na yeye anatoka anaenda. Mwisho wa siku kanisa zima linasikia habari zako kwamba kuna mtu unamhitaji. Mchungaji anaanza kushangaa, he, mwanangu, mbona mimi nipo hapa? Wazee wa kanisa wao wanashangaa, he, mbona nipo? Kumbe yule rafiki uliyemwambia tayari amesambaza. Hakuwa rafiki mwema. Hasa marafiki wengi wengi humjui adui ni nani. Ndio maana kuna wakati ulikuwa na marafiki wengi wote ukawachukia. Ulisema hawa marafiki hawanifai. Hapana, katika kundi la marafiki kuna mmoja alikufaa. Sema wale wengine maadui walitumia nguvu kumwangusha yule anayekufaa. Na ndio maana mpaka leo huna rafiki, hata siwaamini. Tena kuna wengine ni mafundi wa kushawishi. Mwangalie jirani, mwambie nilikuelewa kile kipindi. Mafundi wa kushawishi, nenda nenda, utampata tu, nenda. Wewe usimpeleke mwenzio kichwa kichwa. Akikutana na pasua kichwa kule, anarudi tena kwako. Unajua mimi nilienda yani sikutegemea kama atakuwa vile. Ukimwangalia muonekano wake, mbona mwaminifu? Halafu sio mwaminifu. Mwambie jirani, shituka, marafiki hawa. Amen. Amen. Mimi nataka nikupe siri moja tu. Rafiki anayekufaa ni yule anayekusaidia na kukuonea huruma na kukutia moyo wakati wa ziki, hata wakati wa raha. Yule ndio rafiki wa kweli. Sio rafiki wakati wa ziki anakuacha, wakati wa raha ndo anakuja. Kataa huyo rafiki, hafai, epukana naye. Kama unasikia na kutangazia mabaya, mwambie mimi na wewe leo ni maadui, kwa sababu Bwana amemtia kwenye mikono yako. Acha kung'ang'ania. Hata kama ana hela mwambie hapana, hizo hela zako zinanipeleka pabaya. Biblia inasema wenye dhambi wakikushawishi, wenye dhambi wana nguvu, adui ana nguvu, adui ana akili. Akija kwako anatumia udhaifu wako, anajua hauna hela, anajua hauna nguo, anajua uko vipi. Kwa hiyo yeye anakuja kwa udhaifu.
Mitaani, unatafuta marafiki mitaani. Kuna operation nzito sana wiki hii. Nitaomba maombi Mungu akufichulie marafiki ulionao. Hata mume au mke uliye naye ni adui au sio adui. Na leo naliapia kwa jina la Yesu, pokea. Mungu akakufichulie rafiki uliye naye. Mungu akakupe mume na mke yule unayemtaka wewe, sio yule unayemtamani, yule unayemtaka, sio kutamani. Ukitaka kutamani nenda pale feri kivukoni, watapita wengi, kila aina watapita. Katamani, ikifika saa 12 rudi nyumbani. Amen. Si unataka kutamani? Nenda kule katamani. Huyu kapita kavaa suruali. Kuna kipindi nilifanya ujinga mmoja. Siyajui magari. Nikasema ngoja nikae barabarani sasa. 1, 2, 3, 4, 5, yakaja matatu, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nikaja nikaambia, unaona hili gari gani? Hamna, silijui. Unaweza ukamuona mtu mzuri lakini ndani yake haumjui. Ukampenda muonekano wake. Sawa, hili gari ni jipya, zuri, likitembea halina kelele, lakini je, nikilipanda ndani likoje? Magari yote huwa yanapataga ajali. Nikwambie tu ukweli. Nilishangaa siku moja kile kinachochonga njia nacho kimenasa. Kitanasuliwa na nani? Ndio ukijua hata unayemwamini anaweza kukuingiza kwenye mitego na ukanasa. Adui hatoki mbali. Acha nikuthibitishie, kuna mtu anasema labda mtumishi anaongea. Fungua kitabu kile cha Mathayo. Mathayo, fungua Mathayo 10 mstari wa 36. Nataka nikwambie, kuna wakati ukiingia kwenye maombi usiende kiholela holela. Mwambie Mungu, ninamweka mikononi mwako mume wangu, ninamweka mikononi mwako mke wangu, ninamweka mikononi mwako rafiki yangu. Naomba uniambie wewe, mimi simjui kiundani. Tunakutana mitaani, tunakaribishana chakula tunakula, lakini sijui mawazo yake, ananiwazia nini. Wewe naomba unifichulie Bwana. Na Mungu ni mwaminifu. Acha kumkumbatia. Unajua akigombana na mimi nitakula wapi? Unajua nikimwacha huyu, hichi kiatu alinunulia yeye. Mwambie Mungu nisaidie viatu. Ile pesa alotumia ni ametoa Mungu. Amina. Mimi nikwambie hichi kiatu kina miaka 3. Mpaka leo nadumu nacho. Amina. Kwa sababu najua sina hela ya kununua kiatu chengine. Kwa hiyo nakitunza. Tunza kile ulichonacho. Kama ni mume wako mtunze, kama ni mke wako mtunze, rafiki yako mtunze. Acha kutamani vyengine, vitakupeleka pabaya. Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Rizika na kile ulichonacho. Neema imefunuliwa mtu kwa kutunuku, sawa. Sema asante Yesu, acha kutamani vingine sasa. Sasa wewe mpendo kakuletea kiatu, najua na nguo sina. Hii. Yaani wewe umekuwa ndio umemfanya yule ndio benki. Nguo sina. Sasa yule anajiuliza, jamani, ina maana mimi kupeleka hichi kiatu ndio imekuwa kosa? Halo, muwe na mioyo ya kutoa na kupokea pia. Hebu soma ile Mathayo 10 mstari wa 36.
Inasema Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio. Adui Adui za mtu wote, manake sio adui ya mtu. Adui za mtu wote ni wale wa nyumbani mwao. Kuna watu humu hawapatani na ndugu zao, Yesu ananiambia. Kuna watu hawapatani na majirani zao. Wale wale marafiki ambao uliokuwa unawaamini wakati unahama, ambao uliokuwa unawaamini ulipozaliwa, ndio wamekuwa adui zako. Nani atakuwa rafiki wa kweli kama ndugu yako amekuwa ni adui? Nani atakuwa rafiki wa kweli? Nani? Ndugu uliyezaliwa naye amekukataa, nani atakuwa rafiki wa kweli? Tena imefika kipindi sasa hivi, nikwambie tu ukweli. Sisi zamani tulikuwa baba zetu, haijalishi ni Mkristo wala Muislamu, wanaoaoa tu wake paka watano. Halo? Mimi baba yangu alikuwa mbabe. Alioa wanawake paka siku mimi nasoma sekondari, naja kutambulishwa mke ninamfahamu alikuwa ni wa sita. Na kila mke anayemuoa ni mtoto. Ana mtoto. Unajua unaye ni mama yako.
Unajua naye ni mama yako. Unajua naye ni mama yako. Sasa nikasema sasa hawa mama yangu mzazi ana usalama kwa hawa. Si ajitafutie marafiki wengi. Sasa kama baba kaoa wake 6, huyu mama yangu atakuwa salama? Halo? Ninaongea na wababa hapa. Halo? Nataka nisikie amina zao. Halo? Tuwaamini wake zetu. Hawataki kusema amina. Sema amina hapo ulipo. Tuwaamini wake zetu. Tena kuanzia leo nitakuombea habari ya michepuko uache. Amina hazisikiki kwa wamama. Au mnapenda wapate michepuko? Michepuko iache au waendelee nayo? Wanasema mabinti wasioolewa kwa sababu hawajui. Nataka useme wewe uliolewa, michepuko iache au iendelee? Yesu aiponye ndoa yako kuanzia sasa. Sema amina yenye uhai. Lakini narudi kwako na we mama, rizika basi na mume wako. Ana hela, wewe kubali kwa sababu ulimpokea akiwa hana hela. Amen. Hana nguo, mnunulie wewe nguo, fanya juu chini apate nini? Nguo apendeze. Mimi nataka anayevaa suruali zinazobana, nenda kanunue inayobana, mpe. Mwambie nataka tutembee hapa mpaka feri, nione kutazama tu hivi. Hata akitembea miguu yake imekaa hivi, wewe mwambie twende tu hivyo hivyo na kisuruali chake kimebana. Nenda naye tu. Mimi nataka wanaovaa yale manini, kuna msemo wanaita majeje, mnayajua? Sijui masuruali huku limebana huku limeachia. Mwambie livae. Sasa umkute miguu yake membamba. Sijui limebana wapi na litaachia wapi. Mwambie tu twende. Ni wa kwako huyo, ndio uliyepewa na Bwana. Mpokee, mchukue, tembea naye popote kwa ujasiri, kwa maana huyo Mungu amemwamini na wewe pia muamini, na watu watamwamini kupitia wewe. Sema amina mahali ulipo. Acha kumchukia mume wako kisa na ndevu zinakuwa hazina ushirikiano. Siku ya kwanza unamuona zilikuwa tofauti na hivyo, yaani zilikuwa zimeshikana vizuri tu, ila alivyokupata wewe zikaanza kujitenga. Aka mi simo, yuku aka mi simo. Unajua ni kwa nini? Akiwa kazini matusi, akirudi nyumbani matusi, ndevu zinajitenga. Unajua hapana. We angalia tu wanaume wengi ndevu zao. Mimi jana nimeenda kupandikiza hapa mbili tatu zikae sawa. Sasa ningekuja vile vile si ningesema mchungaji au ana hela yule. Sema amina mahali ulipo. Kuna wengine wana ndevu lakini hazioti. Walipooa tu zikaanza kunyonyoka. Ah, majukumu haya hapana. Ndani ya kukaliki, kazini ya kukaliki. Unasema hapa hizi ndevu hazioti. Sema amina mahali ulipo. Mpende uliyemchagua kwa maana Mungu amemwamini huyo huyo. Usitafute wengine, unajitafutia uangamivu wako mwenyewe. Na ndio maana leo tunapokea maombi hapa. Ukiyasoma yale maombi unasema Mungu, sasa huyu haya maombi vipi haya? Unajua mchungaji Tena naandika kama naongea na wewe. Unajua mume wangu karuka. Sasa kwa nini aruke hapa? Halo, mwambie jirani jitahidi tu kumtunza. Halafu utaona. Sasa labda kuna wengine wanapenda wanene, mmeo kila unavomlisha anenepi. Anenepi. Na wewe mwanaume kubali kunenepa. Amen. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo adui hatoki mbali. Adui anatoka wapi? Nyumbani kwako. Pengine akawa ni mumeo huyo huyo unayemwamini tena akakugeuka, au huyo huyo mkeo unayemwamini akakugeuka, au ndugu unayemwamini. Wangapi hapa mpaka leo kuna watu waongee nao, ndugu zao tu waongee nao. Nyosha tu hivi, inatosha. Fanya vitu chapa fushusha. Nataka nikuombee leo Mungu aweke patano. Fanya vitu chapa fushusha. Mwaminifu huyo, mwaminifu huyu. Mungu leo wakumbuke katika ndugu zenu. Na watakutafuta wenyewe kwa simu wakuambia tunataka tuzungumze kwa mazungumzo ya amani. Yesu atengeneze amani kabla mwaka hujaisha. Adui hatoki mbali. Sema amina mahali ulipo. Kuna mtu anasema nitamjuaje sasa kama huyu rafiki ni adui? Sikiliza, kuna mambo Kuna mambo haupaswi kumwambia. Ukimwambia kwa sasa hivi huwezi kumjua. Ila kuna vitu muonyeshe tu, halafu ndio utajua. Mbona hujaniambia kama unafungua biashara? Ulikuwa na nia gani? Yaani mbona hujaniambia kama mwenzangu umepata mchumba? Si huyu ushamuona basi shukuru. Sasa angalia kwenye sakata la ndoa kama utafika mbali. Kuna watu tuliwaombea hapa wakaingia kwenye uchumba. Walipoingia kwenye uchumba sema amina. Siku moja Yesu akaniambia, waambie hawa watu waje uwaombee. Nikawaita, nikawaambia sikilizeni, nimeonyeshwa miti miwili. Miti hii ni aina hii, moja ni miembe iliyozaa. Halafu embe zikadondoka mbili. Zilipodondoka mbili zikakaribiana zikakutana. Mna siri gani? Unajua, nikamwambia basi sawa, ninataka niwaombee mfunge ndoa. Hawakunisikiliza. Embe si imezaa? Amen. Basi imekuwa hivyo, tulikula ubwabwa. Amen. Tulikula ubwabwa, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Shetani anachokitafuta ni mafanikio yako yanaanzia wapi na yanaishia wapi, umeanzia wapi na utaishia wapi. Anachokiangalia mwishoni. Hata Yesu alipofunga siku 40, shetani alimwacha azikokote hizi siku, alimwacha azipige hizi siku. Siku ile ya mwisho alikwenda. Anajua huku ulipotoka umeshinda, lakini mwishoni anataka ushindwe. Sema amina mahali ulipo. Usikubali kushindwa hata mwisho jaribu likiwa kubwa. Pambana hivyo hivyo, ng'ang'ana hivyo hivyo. Yupo Mungu atutiaye nguvu, yupo Mungu anayetushindia, yupo Mungu anayetuwezea yote, yupo Mungu ambaye yeye ameshinda miungu yote. Ukimwambia Bwana, hapa nipo mwishoni, tena mwisho wa mwaka, lile ombi lako gumu mwambie sasa niko mwishoni. Sema amina mahali ulipo. Adui hatoki mbali, adui yako anatoka hapa. Sasa leo tukamtie mikononi hivi. Hawataki kusema amina. Mwambie jirani, vipi? Umeshamjua nini? Mwambie mimi nishamjua. Mwambie nishamjua. Sasa kama umemjua, mwambie leo atakipata cha moto. Mwambie leo atakipata cha moto. Kuna mwingine anamwonea huruma mume wake, mke wake. We piga tu. Amen. Nataka nikupe siri ya ufalme ambao wana wa Israeli waliipitia. Wakati wana wa Israeli wanapigana na Wafilisti, walikuwa ni mashujaa kweli, wanaojua mbinu za vita. Lakini katikati ya vita kukatokea shujaa mmoja, na mtu huyu jina lake ni Goliati. Kwenye makundi ya wengi anaweza kuinuka mtu mmoja atakayewanyamazisha watu wengi. Sema amina. Mnaweza mkajiamini watu 10 kwenye familia, akainuka mmoja katikati yenu akawageuzia kibao, nyote mkamwogopa. Mnaweza mkajiamini katika kikundi chenu, lakini mmoja anaweza kuinuka akawashusha chini. Wafilisti walipomwona Goliati kuwa ni mtu mpana, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uwezo, mwenye nguvu tele na mwenye maneno ya kutisha, wakamtumia Goliati. Wakajua huyu ana uwezo wa kuwatisha wana wa Israeli na wakaogopa. Biblia inasema wakati huo vita ilipoanza, wana wa Israeli walisimama mlima huu na Wafilisti wakasimama mlima huu. Katikati kuna bonde, maana yake mtu ambaye anataka kupigana vita atavuka kwenye lile bonde, atakwenda kupigana vita. Ndipo Goliati akainuka akajitokeza juu ya majeshi ya Bwana ya wana wa Israeli, akayaambia kwamba kama yupo mmoja miongoni mwenu ajitokeze aje apigane na mimi. Kama akinipiga nitamtumikia yeye, kama nikimpiga atakuwa mtumwa wetu. Wana wa Israeli wakashangaa, huyu mtu ni mmoja, ujasiri ameutoa wapi? Huyu mtu ni mmoja, nguvu amezitoa wapi? Sikiliza nikwambie, anawezekana Adui akawa yule anayekutisha kila siku, yule unayemuona kila siku, amenyamazisha sauti za mafanikio, amenyamazisha sauti ya elimu yako, amenyamazisha sauti ya maendeleo yako. Acha nikwambie, Mungu anatumia watu, Mungu anatumia watu kupigania vita yako. Mungu anatumia watu kushindia vita yako. Wakati wana wa Israeli wameogopa na kutetemeka, japo wanajeshi walikuwepo tena wenye mbinu za vita, Biblia inasema ndipo Samueli akatoka kuelekea akaenda kwa Yese. Alipofika kwa Yese akamwambia Yese, Bwana ameniambia katikati ya watoto wako yupo mmoja anayemtaka hapa. Yese akamwambia nina watoto 8. Akamwambia niletee mmoja. Kuleta wa kwanza, Bwana akamkataa. Kuleta wa pili, Bwana akamkataa. Kuleta wa tatu, Bwana akamkataa. Kuleta wa nne, Bwana akamkataa. Kuleta wa tano, Bwana akamkataa. Kuleta wa sita, Bwana akamkataa. Kuleta wa saba, Bwana akamkataa. Haya. Yese akaulizwa, umebakisha wangapi? Akasema yupo Daudi, ni mtoto mdogo. Yupo Daudi, ni mtoto mdogo, anachunga kondoo, anachunga mbuzi. Sawa, wanakuona wewe ni mdogo, lakini Bwana akikuchagua unaweza kuwapiga wakubwa kwenye familia yako. Hautaki kusema amina? Wakati Yese anawaleta wale wakubwa, alimsahau Daudi ya kwamba yule naye ni mwanae ijapo ni mdogo. Biblia inasema Daudi alikuwa ni mzuri sana na ngozi yake ilikuwa ni nyekundu, kijana ambaye hana majeraha, kijana ambaye asiyejua vita, kijana ambaye asiye na mbinu za vita. Biblia inasema alipoleta Daudi, Mungu akamwambia Samueli, huyo ndio niliyemchagua, sasa mpake mafuta. Daudi alipopakwa mafuta, kazi ikaanza, akaanza kuelekea kwenye majeshi. Alipofika kwenye vita, akapenya katikati ya vita, akawaambia wale watu, huyu mtu anayesema na kulitukana jeshi la Bwana, nataka nikazungumze naye. Yesu akubariki, nataka nikazungumze naye. Daudi kwa ujasiri, japo alikuwa ni mdogo, lakini Biblia inasema alikuwa ni jasiri. Wakati anawafuata wale watu, mmoja akainuka ili amkatishe tamaa, lakini Daudi hakukata tamaa. Alipomuona Goliati, akasoma madhaifu yake, akasoma udhaifu wake. Daudi akarudi nyuma, akakutana na Sauli. Sauli akamwambia, sikiliza, yule mtu ana nguvu sana, yule mtu ni mkubwa sana, wewe ni mdogo, vaa haya mavazi, vaa mavazi ya jeshi upate kibali mbele ya wanajeshi. Daudi akayavaa. Biblia inasema wakati Daudi anajiandaa, alivaa yale mavazi. Alipovaa yale mavazi, Biblia inasema akajaribu kutembea kama anaweza kutembea. Alipojaribu ngaa akashindwa, ngaa akashindwa, ngaa, hatua haziendi, anyanyue mkono hauendi. Mavazi yalikuwa ni mazito, lakini Daudi alichojua, mimi Bwana nilishawahi kuchunga kondoo, dubu na simba wakaja, nikawakamata vinywa vyao, nikawararua. Haya mavazi hayawezi kukusaidia, mavazi ulionayo hayawezi kukusaidia kuwatisha maadui zako. Daudi anasema nikayavua mavazi yale, nikakimbia moja kwa moja kwenye kijito cha maji, akakusanya mawe matano. Hebu sema matano. Sema matano. Sema matano. Akashika mawe matano. Lakini inasemaje? Biblia inasema alikuwa na fimbo mkononi mwake. Alipokwenda kulifikia lile jeshi, akapita mbele yake, akamsogelea Goliati. Goliati alipotafuta huku na kule, kwa sababu Daudi alikuwa ni mdogo, kalikuwa ni kafupi, Goliati alikuwa ni kipande cha mtu. Alipotazama akaona huyu ni mdogo, akamdharau, akamwambia, wewe Daudi, umenijia kwa fimbo, mimi ni mbwa. Sasa kama adui anaanza kujiita majina mabaya, hujashinda. Daudi alipomtazama Goliati, aligundua silaha alizonazo, nikimkaribia huyu mtu anaweza kunidondosha. Biblia inasema akarudi nyuma. Aliporudi nyuma, akachukua jiwe moja akaliweka kwenye kwembeo, akasema, sikiliza Goliati, wewe unanipiga kwa kwembeo, unanipiga kwa upanga, unanipiga kwa mikuki, unanipiga kwa ngao, lakini mimi ninalo jina la Bwana wa majeshi, ninakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Akazungusha, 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 Akachungulia kichwa, akachungulia kichwa. Goliati anatoa kichwa anaingiza, akasema moja, mbili. Goliati anashangaa huyu mtu anafanya nini? Anafanya nini? Biblia inasema alipoachia kichwa kikapatwa, Goliati akadondoka. Upanga ule ule aliyeushika Goliati, Daudi akaukimbilia. Alipoukimbilia akaukamata, akamkata kichwa. Na mimi nataka leo maadui zako wote wale wakubwa wanaoogopeka kwenye familia, kwa silaha zao zile zile tunapiga leo kwa upanga mkali, tunapiga leo kwa jiwe kali, tunarusha jiwe moja linawapata maadui saba. Sema amina. Nataka yule adui aliyekutisha mwaka jana akakwambia mwaka huu hautamaliza, yule adui aliyekutisha akakwambia hautafanikiwa, yule ndio Goliati wako sasa. Na leo nataka umlete mbele za Bwana. Ukishika jiwe moja, ukishika jiwe moja, tunapiga kwanza uhai wake, halafu tunakamata silaha anayoitegemea tunakata. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Bwana anatuahidi nini katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 7? Nataka nikwambie kitu. Unamwogopa adui sawa, lakini adui haogopewi, kwa sababu umemjua adui. Umemjua adui. Leo hapa malizana naye. Soma pale kama umefika. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Soma pale. Mstari wa 7.
Inasema
ndio,
Bwana atawafanya adui zako.
Anasema Bwana atawafanya adui zako wanaoinuka juu yako.
wainukao juu yako,
Kuanzia mwezi wa kwanza kuna adui aliinuka juu yako. Mwezi wa pili kuna adui aliinuka juu yako. Mwezi wa tatu kuna adui aliinuka juu yako. Mwezi wa nne kuna adui aliinuka juu yako. Mwezi wa tano kuna adui aliinuka juu yako. Mwezi wa sita kuna adui aliinuka juu yako. Hata leo yupo mmoja ameinuka juu yako. Biblia inasema watapigwa mbele yako, watafedheheshwa mbele yako, wataibishwa mbele yako. Ningekuwa ni mimi ningesimama nikasema amina, ningeshangilia makofi na vigelegele, maana Bwana atakwenda kunipigia maadui wa nyumba yangu, maana Bwana atakwenda kunipigia maadui wa ukoo wangu. Hapana, ningekuwa ni mimi ningemchapia Bwana Yesu makofi. Ningekuwa ni mimi ningeshangilia shangwe na vigelegele. Kama wewe ni jasiri, kama wewe ni Daudi, simama sema